Kuanzishwa kwa taasisi ya Zanzibar Maisha Bora Foundation kutaisaidia jamii kuinuka kiuchumi hasa kwa wanawake na watoto kupitia nyanja mbalimbali ikiwemo uchumi wa buluu, kuwawezesha wanawake kupata maendeleo na kupinga vitendo vya udhalilishaji. Akitoa taarifa ya uzinduzi wa taasisi hiyo kwa vyombo vya habari, afisa mtendaji mkuu wa taasisi hiyo Mwanaidi Mohamed Ali ameelezea lengo la kuundwa kwa taasisi ambayo inaongozwa na mke wa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mama Mariam Mwinyi.
Mazungumzo yetu haya leo yana lengo la kushajihisha wananchi wa makundi mbalimbali, wanawake, wanaume, vijana na watoto wenye uwezo wa kujisimamia kuweza kuhudhuria kwa lengo la kuweza kuhudhuria katika shughuli yetu ya uzinduzi wa taasisi ya Zanzibar Maisha Bora Foundation tarehe 19 mwezi wa pili mwaka huu 2022.
Akielezea utaratibu na shughuli zitakazofanyika siku ya uzinduzi wa taasisi hiyo, amesema wataanza na matembezi maalum pamoja na upimaji wa afya ikiwemo kutoa chanjo ya Uviko 19.
Matembezi yetu haya yanajumuisha moja ya shughuli zitakazofanyika siku ya uzinduzi. Matembezi yataanzia Kiembe Samaki kwa Butros, yataelekea barabara ya Mazizini, kushukia Kilimani chini, barabara ya Miembeni, yataendelea hadi Michenzani, uwanja wa Mapinduzi Square, na kuelekea jumba namba 1 na namba 10 hadi kufikia kiwanja chetu cha Mao Zedong. Na tukifika kiwanda cha Mao Zedong kutakuwa na huduma mbalimbali za uangalizi wa afya kwa wananchi wote, ikiwa moja pia ni lengo la kusherehekea au kuzindua taasisi yetu, lakini pia kutakuwa na urasimishaji wa uzinduzi huo kwa kupata hotuba mbalimbali, hasa hii itakayotolewa na msarifu wa taasisi hii ambaye ni Mheshimiwa Mama Mariam Mwinyi. Kwa mazungumzo haya tunawakaribisha sana wananchi wote, wakubwa na wadogo, kama nilivyowataja awali, kuweza kuhudhuria mapema saa 12 kamili pale viwanjani ili tuweze kuelekea kwenye msafara. Hisi anaweza kushiriki matembezi, tunamhamasisha na tunamkaribisha shiriki matembezi ili kumuunga mkono mama yetu mpendwa Mama Mariam Mwinyi. Na anayehisi kwamba yeye anaweza akasubiri uwanjani, basi pia tunamkaribisha. Tunaoandaa tu wananchi kwamba wajue wakija pale pana huduma za afya zinazotolewa bure. Kwa heshima ya wananchi, mama akazisogeza huduma hizi karibu. Huduma zitakazotolewa pale ni zile za uangalizi wa afya, ikiwa ni pamoja na uangalizi wa macho, uangalizi wa kinywa kwa maana meno, huduma ya upimaji wa uviko 19, kutakuwa kuna huduma ya uangalizi wa kisukari lakini na uzito, lakini pia kutakuwa kuna huduma ya uchangiaji damu ambapo tunawahamasisha sana vijana kushiriki na wale wote wanaohisi wanaweza kushiriki kuchangia damu.
Taasisi ya Zanzibar Maisha Bora Foundation ni taasisi inayoongozwa na mke wa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mariam Mwinyi, ambapo inatarajiwa kuzinduliwa rasmi tarehe 19 mwezi wa pili 2022 katika uwanja wa Mao Zedong mjini Zanzibar. Mtazamaji wa Zinjibar TV, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usiache kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe. Safia Hussein, Zinjibar TV, fahari ya Zanzibar.
Mozal Trading Enterprises ni wauzaji na wasambazaji wa bidhaa bora kabisa zitokanazo na mazao ya nafaka kama vile unga wa mahindi chapa Mozal, una nguvu na laini, na mchele bora chapa Mozal wenye harufu nzuri na ladha tamu. Pia Mozal Trading Enterprises ni mawakala na wasambazaji wa bidhaa mbalimbali kutoka kampuni ya Mohammed Enterprises Tanzania Limited visiwani Zanzibar, kama vile vinywaji vya aina mbalimbali, sabuni za kufulia na sabuni za kuogea, unga wa ngano na sembe, mafuta ya kupikia, maji, kamba za katani Na bidhaa nyingine nyingi. Wanapatikana Michenzani, jengo la Thabit Kombo na godown lao lililopo Mwanakwerekwe visiwani Zanzibar. Kwa upande wa Unguja, wasiliana nasi kupitia nambari 0773 850 800 au 0787 850 800 au email address mozartradingenterprises@gmail.com. Kwa upande wa Pemba tunapatikana Kilimandege. Wasiliana nasi kupitia nambari 0717 850 800. Safiria Mozart Trading Enterprises.